Sawa. Hii ni The Orange Concert ambayo tumeamua tuifanye siku ya wanawake duniani, na ilikuwa na vitu kama vitatu. Ilikuwa ina album launch ya The Orange kutoka Dadahood, lakini kulikuwa kuna fundraising kwa ajili ya Twiga Stars kusupport soka la wanawake, lakini pia kulikuwa kuna performance za wasanii wa kike pamoja na wa kiume, ingawa kutokana na muda kidogo kidogo performance zimekuwa chache kidogo, lakini mmeona tu kwa sababu kubwa ilikuwa tufanikishe kwanza lile lengo la kuichangia Twiga Stars, na tunashukuru kiukweli, kama ambavyo nyinyi wenyewe mmejionea, watu wamedondosha mapesa kweli kweli, lakini kama waziri wa fedha alivyosema, zile fedha kweli anahakikisha zinawafikia walengwa, na ndivyo ambavyo itakuwa. Sasa hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuikamilisha siku ya wanawake duniani tukiwa na Baraza la Michezo Tanzania, so Dadahood na BMT chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo tunashukuru kiukweli kwa usiku wa leo, na kubwa zaidi kupata simu ya mama rais wetu ambaye hajalala jamani, kumbe alikuwa anafuatilia tukio zima na akasema hapana, lazima nipige simu.
Kabisa.
Na hiyo inatupa nguvu zaidi hata sisi watoto wa kike kuona kama yeye namba moja yuko kule, bado ana hiyo ari ya kuangalia watoto wa kike wanafanya nini huku chini, sisi ni akina nani? Kwa hiyo ndio maana tunafanya hivi na tutaendelea kusupport kila siku. Ambayo ina muunganiko wa watu mbalimbali na mabinti wa kike ambao wako katika tasnia mbalimbali maarufu, lakini pia nichukue nafasi hii kusema Dadahood sio watu maarufu tu, Dadahood ya kila mtoto wa kike, kila msichana, kila mwanamke ambaye yuko huko anajielewa, anajitambua, anajua position yake, ana kipaji. Sasa hivyo vipaji vyetu tunavitumia kufanya kurudisha kwa jamii. So tunafanya mambo mbalimbali kama mchango kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii.
Sawa, tunaona Dadahood ilikuja ilifanya poa, lakini kuna katikati kama imedrop kidogo hivi. Ni kitu gani ambacho umejiaminisha sana na ukaamua kuja na kitu cha album?
Yes, na hicho ndo hasa, hiyo ndo comeback ambayo tulirudi nayo. Kweli tulikaa kimya, Dadahood tulikuwa tuna ngoma kama mbili. Ya kwanza ilikuwa Hola Hola, ya pili ikawa Naona Love. So baada ya hapo kimya kingi kikapita na watu wengi wakawa wanataka jamani, mbona hamtoi ngoma, mbona hatu nini? Tukasema sisi tunatoa hiyo kiu yote ya ngoma moja, tunawaletea album, na ndio dhumuni la kuwa na album ya The Orange ambayo imewakutanisha wadada mbalimbali kama ambavyo mmeona hapo exclusive. Kuna majina mengi, kuna kina Nandy, kina Lulu, kina Lina, Sarafina, sijui kina Karen, lakini pia wanaume wapo, kuna kina Kantu wameshirikishwa humo ndani, Lunya, na wengi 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 wengi, sura mpya kama hivyo. Tumerelease ngoma yetu ya Donge, ina sura mpya kabisa, wale wadada watatu wale rappers ni noma. Kwa hiyo huo ndo ulikuwa ukimya na hii ndo comeback yetu.
Sasa comeback ni kubwa sana, hongereni, ni kitu kizuri. Sasa tunataka tufahamu, tunaona kuna wasanii wa kiume wao wanafanya collab na wasanii wakubwa na tunaona wanaenda viral sana. Kwa Dadahood mmejipangaje? Je, kwa upande wa kina dada collab kutoka za kimataifa na zikawa kubwa sana?
Asante sana, nashukuru executive producer wa album yetu ya The Orange ambaye pia ni mwenzangu katika taasisi yetu ya Dadahood, anaitwa Godlove Msigwa.
Asante sana. Asante sana.
So kwa kuwa amekuja yeye anaweza akalielezea pia hilo swala vizuri. So unaweza kumuuliza tena.
Yeah.
Sawa, tunaona watoto wa kiume kwa upande wao wanafanya vizuri sana collab kimataifa.
Yeah.
Tunataka tufahamu kwa upande wa watoto wa kike kama hivi mmeweza kurudisha tena Dadahood, tutegemee makubwa yapi kwenye collab za kimataifa?
Yeah. Kwa majina naitwa Godlove Msigwa, nafahamu kwa jina la Msigwa, ni co-founder wa Dadahood, lakini pia kwenye project ya The Orange Album nimeshiriki kama executive producer. Kiufupi niseme kwamba Dadahood ndo imeanza safari rasmi, lakini pia huu mwanzo ambao tumeanza nao, mimi naweza nikasema tumeanza, lakini mengi makubwa yanakuja. Lakini lengo letu kubwa zaidi ni kuhakikisha kwa nafasi ya Dadahood inaweza kuwapa nafasi wasichana ambako kwenye industry kuweza kupiga hatua kubwa zaidi za kimuziki. Kwa hiyo ikiwemo pamoja na hizo collab za kimataifa. Tutafanya kuna roadmap nzuri ya Dadahood ambayo itaenda kwa scale. Tunaanza hapa, lakini tunaamini kwamba tutafika sehemu ambapo tunataka Dadahood all over the world ijue kuna sehemu Tanzania inaitwa kitu kinaitwa Dadahood. Yep.